Haya ni mapya kabisa ambayo yamefichuka siku ya leo, na unajua kuna muda pengine msanii Diamond Platnumz akikaa chini na kutulia na akiwa anawaza, anasema kwamba kwa nini mama yake pamoja na Esma Platnumz walimfanyia vile vitendo Tanasha Donna. Tanasha kwenye interview ambayo alifanyiwa baada tu ya kuachana na Diamond Platnumz alisema kwamba sababu kubwa kabisa iliyopelekea yeye pamoja na Diamond Platnumz waachane ilikuwa ni vijitendo mbalimbali ambavyo mama yake Diamond pamoja na Esma Platnumz ambaye ni dada wa Diamond Platnumz walikuwa wanamfanyia Tanasha Donna. Hivyo Tanasha Donna anasema kwamba Diamond alikuwa hana makosa sana, lakini mwenye makosa ilikuwa ni mama mzazi pamoja na Esma Platnumz. Na inasemekana kwamba mama Diamond Platnumz ni mtu ambaye ana play part kubwa kabisa katika kuhakikisha kwamba Diamond Platnumz anapata mwanamke sahihi. Hivyo mama Diamond Platnumz yeye ndiye ambaye anachagua Diamond Platnumz akae na mwanamke gani, atembee na mwanamke gani na vitu kama hivyo. Ndio maana pengine hadi sasa hivi imekuwa ni ngumu sana kwa Diamond Platnumz kuoa na kutulia na mwanamke, kwa sababu kwanza kabisa mama Diamond Platnumz anaishi nyumba moja na Diamond Platnumz hadi sasa hivi. Hilo ni jambo ambalo pengine linapelekea sasa msanii Diamond Platnumz kutokuwa na mwanamke au kutotulia na mwanamke mmoja. Sasa unajua Tanasha Donna alivyosema kwamba familia ya Diamond Platnumz ilikuwa ndio chanzo cha yeye pamoja na Diamond Platnumz kuachana. Leo hii Diamond Platnumz anajutia sana kwa sababu katika wanawake wote ambao Diamond Platnumz aliwapata na mwanamke ambaye alitulia sana kwa 100%, watu wengi wanasema kwamba Tanasha Donna ni mwanamke ambaye alitulia sana kwa Diamond Platnumz. Ndio maana hata alimtolea mtoto ambaye anafanana copyright na Diamond Platnumz, na ndio maana hata mtoto yule alivyozaliwa Diamond Platnumz alikuwa hana shida tena na masuala ya DNA na vitu kama hivyo. Unajua msanii Diamond Platnumz alipompata Nillan, kuna baadhi ya watu wakaanza kusema kwamba mpime DNA kwa sababu walikuwa hawana imani na Zari Boss Lady. Lakini pia kuna huyu mtoto wa Tanasha Donna, watu wengi huyu mtoto wa Hamisa sasa ambaye anaitwa Dylan, watu wengi wakaanza kusema kwamba mtoto huyu lazima afanyiwe vipimo vya DNA kwa sababu watu walikuwa hawana amani na Hamisa Mobetto. Lakini kwa Tanasha hatujawahi kabisa kusikia issue za DNA, hatujawahi kabisa kusikia kwamba huyu mtoto si wa Diamond Platnumz na vitu kama hivyo. Zaidi zaidi ilikuwa ni utani tu. Sasa moja kwa moja leo kuna comments mbalimbali za mashabiki na vitu kama hivyo. Watu wengi wanasema jamani, Diamond Platnumz bado anampenda sana Tanasha Donna. Na sasa hivi ndio hivyo, Tanasha Donna ameshahamia Tanzania na huwa wanaonana kila weekend. Kuna muda ambao Tanasha Donna anamchukua mtoto wake na anampeleka nyumbani kwa Diamond Platnumz, hivyo huo ni muda ambao wanakutana. Hivyo Diamond Platnumz inasemekana kwamba bado ana hisia na Tanasha Donna na bado anampenda sana Tanasha Donna. Sasa itakuwa ni ngumu sana kwa sababu Tanasha inaonekana ni mwanamke mwenye msimamo sana. Hivyo hata Diamond Platnumz akisema kwamba Tanasha bwana, nahitaji kurudiana na wewe, Tanasha pengine anaweza kuzingua kwa sababu ya msimamo wa Tanasha Donna. Unajua kitu ambacho kinanifanya niamini kwamba Tanasha ni kati ya wanawake ambao wana msimamo sana. Tanasha alisema kwamba baada tu ya kuachana na Diamond Platnumz itamchukua muda mrefu sana hadi aanze kupata mwanaume mwingine, aanze kudate na vitu kama hivyo. Na ukweli tumeona hivyo. Tanasha Donna kuanzia aachane na Diamond Platnumz hajawahi kumtangaza mwanaume mwingine hadharani. Hatujawahi kumuona akiwa na kwenye picha amepiga kwenye pozi lolote la kimahaba na mwanaume mwingine. Hivyo watu wanasema kweli Tanasha Donna ni mwanamke ambaye ametulia sana, na Diamond Platnumz anampenda Tanasha Donna kwa sababu anajua ni mwanamke ambaye ametulia. Unajua Tanasha Donna kwa malezi ambayo amekulia ni malezi ambayo yamefanya aweze kuwa mwanamke wa aina hii ambaye tunamuona sasa hivi, mwanamke ambaye ametulia, mwanamke ambaye hana shobo na vitu vya hapa na pale. Unajua Tanasha amezaliwa kwenye maisha fulani ya kishua hivi. Sasa watoto wengi wa kishua huwa hawana tamaa na vitu mbalimbali vidogo vidogo kama hivyo. Unajua Tanasha ni tofauti sana kumlinganisha na Hamisa Mobetto kwa sababu Hamisa amekulia kwenye maisha ya chini hivi. Sasa anahitaji kuwa na vitu vingi sana kwa sababu amekulia katika maisha ambayo vitu hivyo alikuwa hana. Hivyo sasa hivi anatafuta vitu vingi sana, ndio maana kutulia inakuwa ni shida sana. Lakini kwa Tanasha Donna kutulia na mwanaume mmoja inakuwa ni rahisi kwa sababu amekuwa katika mazingira ambayo anapata chochote ambacho alikuwa anahitaji, na sasa hivi pia anakuwa hana hamu tena na vile vitu vya dunia. Basi nikushukuru sana. Hapo chini utaandika komenti yako. Mtangazaji anaitwa Hansi David HD. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.